Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint TV, hayupo poa kabisa. So nikwambie tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele, weka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi pale tunapoweka hewani. Langu jina ni Tafai Rashid, Beki Mtakatifu, kipenda niite hivyo. Au sio bana? Siku ya leo hapa studioni kwetu tumepata kutembelewa na shabiki kindakindaki wa Yanga, au sio bana? Huyu mwambii chochote kuhusiana na Yanga, unataka kumjua ni nani bana? Tumetembelewa na mdada mmoja hivi anaitwa Lina, lakini kabla ya kwenda kwa Lina nikwambie tu hii production nzima nyuma ya kamera amesimama mdada mmoja hivi anaitwa Janet, bila kumsahau Zatis John ndo anasimamia mchongo mzima huu. So nikwambie tu, so tuende tukapiga story kidogo na mgeni wetu ambaye huyu humwambii chochote kuhusiana na Yanga. Anaitwa nani? Anaitwa Lina. Leo tutajua mengi kuhusiana na yeye na ya tunzetu. Fresh. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Niko poa.
Mbona kama umepoa hivi, ushindi wa 5G bado hujafurahia?
Nakusalimu kwa magoli nakusalimu kwa magoli 5, magoli yaendelee.
Magoli?
Ndo tunavyosalimiana saa hizi mjini.
Kwa sasa hivi kila ukimwona mtu unampa mkono.
Unampa mkono, alafu then other things continue. Hii ndo Yanga bwana. When you talk about Young Africans, you should relax, you should perpetuate it. Yani kama umekaa, yani hata kama kuna kinywaji unashusha na kinywaji, huku unaongea mpira kwa sababu there is no any way you cannot miss being stable, kuizungumzia timu inayopata matokeo. Hadi Simba wanatamani kuja kuangalia matokeo, au wanatamani kuja kuenjoy football. Watu wanakuja viwanjani. Ukimuuliza kilichokuleta, anasema mimi sawa nimekuja uwanjani lakini nimekuja kuangalia tu mpira. It means amekuja kuenjoy, hivyo vitu havipo kwenye timu yake.
Hivi mpaka kuna tetesi fulani hivi ambazo zinasemekana kwamba huwa mnanunua mechi, kwamba sio bure. Mechi ya kwanza dhidi ya KMC mmeshinda goli 5, mechi ya pili ya JKT mnashinda magoli 5. Kuna maneno maneno kwa kwamba kuna kitu ambacho inaitwa mkono wa trafiki.
Wewe sasa kama unavyoniambia hivyo. Kwa hiyo sasa na waasasi tuliwanunulia mechi tuseme. Tulienda
Sasa hamkuwafunga goli 5.
Wewe si tumewafunga goli 5 Asasi. Tumewafunga goli 5, wewe ukumbuke.
5 ndio.
Ehe. Sasa unavyoniambia hivyo utaniambia kwamba na Asasi tulienda kufanya corruption. Wakina nani wanatujua, Wasudani wanatujua sisi mpaka tuende kufanya corruption ili tuwafunge goli 5. Tukija jana umeangalia mpira JKT tumecheza nao kipindi cha kwanza, walikuwa wamekaza goli tunakuja kulipata kwenye dakika za nyongeza. Unaona ni kitu cha kirahisi, afu niambie kwamba tunaunga. Na wenyewe walikuwa wanataka zile point. Ndio maana walibana. Kama wangekuwa ni wananili tumewapa rushwa, basi tungewafunga hata 10 basi. Hivyo huo ni uongo. Hakuna wanaotoa rushwa kama watu wa Simba sasa. Wanatoa rushwa wale. Wao ni majuzi mechi ile ya nanili ya walivyobeba ile ngao ya jamii, ukajikuta eti wamebeba ngao ya jamii. Yaani pale nahisi yani kuna watu wamefanya yani vya nyuma ya uvungu, they have done everything anything so that to manage the team of Simba to take that trophy. But akijaribika si kitu, sisi tunacheza mpira, tunaendelea kuwaonyesha kwamba yani asipokufunga Max, Pacome atakufunga.
Asipofunga Pacome kwa
Asipokufunga Yawe, na hii Jobo anakufunga. Mdazili anakufunga. Tena yule magoli yake ya mbali tu wali.
kama Faisali wewe. Kwa pale nafasi ya Faisali tayari nimeshampata mlisi wake.
Hivi unamuona yani Mdazili yeye ni kiungo ambaye ananyumbulika, kaka wa watu ana shida. Na yani yule kaka ni mstaarabu kwa sababu umeshaangalia mechi nyingi, anasukumwa, utamkuta anasukumwa kabisa hadi chini lakini haongeagi.
Kama Miquissone vile.
Miquissone sasa wewe unamlinganisha mchezaji wetu na Miquissone, unauma. Yule ameenda kubeba zege, nishawaambia, nishaweka kile kitu.
Nani alienda kubeba zege?
Yule Miquissone ameenda kubeba zege ili awe na six pack. Yes, ajaenda.
Sasa mpaka kaudi kanenepa sasa.
Ndo kanenepa sasa, ndo six pack hizo, amebeba zege ili awe, unamwona kifua kimetuna mpaka hapa.
Ndio six pack zile kweli.
Unaniambia aje akuchezee mpira. Au anataka kuwa kama Aucho. Aucho yule anatumia akili, yule ni daktari. Yaani pasi zake ka ta, yani za sweet. Ulikuwa unaangalia anavyocheza pale jana.
Bana, kumekuwa na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakihudhuria katika mechi zenu ambazo mkicheza katika uwanja wa Azam Complex, wamekuwa wakilalamika kwa wanataka nyie pale katika ule uwanja wa Azam Complex muhamishwe, kwa sababu mmekuwa akaja Asasi mmempiga pale, akaja KMC mmempiga pale, akaja JKT mmempiga pale, wanataka muhamishwe, mpeleke wapi? Uhuru, kwa sababu pale Uwanja wa Azam umekuwa kama wa kwenu. Hii ipoje?
Watupeleke Uhuru ili wakaroge vizuri, kwa sababu pale Azam kuna ulinzi, hakuna wanaoingia kuvunja nazi.
Mm.
Sisi tumewazoea wanavunjaga nazi. Ili wakavunje nazi vizuri. Sasa kitu sisi ambacho tunacho, sisi tuna wachezaji wazuri, yaani mentality yao ina capture uwanja wowote, inaweza ikacheza popote pale.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda kuona, kuna watu wananiambia sisi bado hatujaiona Young Africans, tunataka tukaione. Wachambuzi wengi wanasema sisi mmekutana na vibonde mnajipigia, tunataka tukaone Al Merrikh mtawafanya nini?
Mm.
You never know, huu ni mpira bwana. Unakumbuka last season, au Marumo Gallants, oh hawafike watoboe, au Rivers, nasikia kiko wapi?
Mm. Kiko wapi?
Kiko wapi?
Eh.
Mimi nawasubiria kwamba yani whenever sisi twende, hata watupeleke mechi zote Mkwakwani, sisi tunatembeza boli.
Mm. Mkwakwani si mlipigwa na mtani kule.
Sasa tutatembeza boli.
Eh.
Kumbuka hapo timu ilikuwa ina, tulikuwa tuna benchi la ufundi jipya almost, kocha Gamondi mpya, wachezaji wengi ni wapya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna collision ya wachezaji kukorade. Kwa hiyo uje uniambie kwamba mimi utaniambia nini? Nitakuambia nini? Uzuri sisi mashabiki wa Young Africans sote tumeshajengewa ile mentality kwamba tunajibu vitu kwa akili. Huwezi kukuta mtu wa Yanga anakurupuka, shabiki wa Yanga anakurupuka kurupuka tu, umemwamsha ukamuuliza swali asikujibu na evidence. Anakujibu na evidence ndugu yangu.
Mm.
Huwezi kuniambia kitu yoyote.
Ameondoka kocha Nasreddine Nabi, amekuja Gamondi. Wanasema Gamondi ameondoka Nabi, amekuja Nabii. Ameondoka profesa, huyu aliyekuja ni nani?
Aliyekuja huyu ni mkombozi. Kama ulisikiaga mkombozi sijua nini, kuna neno fulani limeandikwaga kwenye Biblia.
Mm.
Sijui ni nani Musa alivyokomboa wale wana wa Israeli katika nanili. Ndo sasa huyu tunamuita mkombozi wa wana wa Israeli. Sisi ndo wana wa Israeli, wananchi, au anatukomboa Gamondi. Gamondi anasoma mpira, ameusoma mpira, anajua kukocha, anajua kusoma mchezo. Kama jana umeona pale, ameusoma mchezo JKT, baadaye akaja akamweka nanili mwaga maji.
Mwaga maji.
Alivyokuwa anamwaga maji, si umeona magoli mengi yamepatikana pale. Baada ya kuwa anamwaga zile cross, anamwaga maji fresh tu, tofauti na Kibabage. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kocha Gamondi tuna appreciate, na still sio kwamba kocha Gamondi, hata Nabi alikuwa anaangalia huo mpira, anaangalia, anazidi kuipongeza Yanga kwamba nimeifikisha timu ambapo ni pa kuiendeleza sasa.
Nabi. Mm.
Nimejenga msingi, still kuna watu wamekuja wakaendeleza.
Kuendeleza.
Ana appreciate huko aliko.
Tukiachana na hiyo, tunasema kwamba baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, akaja mrithi wake, tunaweza tukasema hapa tunamzungumzia Hafiz Konkoni. Tulitegemea aonyeshe vile vitu ambavyo Fiston Kalala Mayele ambavyo alikuwa anaonyesha. Watu wamekuwa wakiongea kwamba Hafiz Konkoni ni mbovu wa hali ya juu kupindukia.
Yaani kwa kweli hapo sasa, unajua binadamu bwana, sisi hatuko perfect.
Mm.
Huwezi kuniambia leo eti uende kucheza kama Mayele. Wewe nikwambie leo umeingia umepewa nafasi uwanjani kacheze basi kama Mayele, ukacheza kama Mayele.
Yeah.
Hapana, kuna vitu vingine lazima muwe different. Nyie ni mastriker, kuna vitu hamwezi kulingana vyote very perfect. Na yeye mwenyewe akiwa na moji akurupuki anasema mimi siwezi kuvaa viatu vya Mayele ila nitawapa kitu ambacho mimi kipo ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Kwa hiyo hao wanaendelea kumsema even before Mayele, si unaona akwanza kwamba alianza ana shine.
Mm.
Akwanza hivyo.
Ila mechi yake ya kwanza tu ampiga mtani, kaanza kuwaka.
Sasa unakumbuka na si mechi ya kwanza Sinanilia Fiza alifunga goli wakalikataa. Ile mechi ya Asas Djibouti akaifunga wakakataa.
Ila nani Konkoni mechi yake ya kwanza na Simba Mkwakwani Tanga, na akaweza kuprove kile kitu ambacho mm.
Sasa ameshafunga Sasa sio kwamba alipewa dakika chache. Tunaongelea muda aliopewa dakika nyingi. Sasa amefunga magoli mawili.
Mm.
Tu mechi hizi na magoli mawili. Hiyo ni kitu ambacho ameofa, anaonyesha kwamba ana kitu gani. Sasa uniambie, utaniambia nini mimi nikubishia au ni tutabishana hapa, nitakunyofua rasta zako hizo.
Jamani, nimekuwa hayo tena.
Maana unaniletea tu story, unataka uniingize sehemu ili niongee vibaya wakati siingii, naingia natoka. Si wewe, sina ujua hiyo.
Unaijua?